Makamu wa kwanza wa Rais wa Zanzibar, Mheshimiwa Othman Masoud Othman, amesema Zanzibar inahitaji misingi bora na imara ya demokrasia inayoheshimu maamuzi ya watu ili kujenga amani, utulivu wa kudumu na mustakabali mwema kwa wananchi wake, pamoja na kuwataka wadau mbalimbali wa demokrasia kuendelea kuamini kwamba chama cha ACT Wazalendo kinaendelea kufanya juhudi mbalimbali za kutafuta haki, utulivu na amani ya kudumu, huku akisisitiza kwamba visiwa vya Zanzibar vinategemea sana pato la utalii na uwekezaji katika uchumi wake, hivyo amani ni chachu kubwa katika kukuza uchumi huo.
Because we are attracting investments, we are attracting capital from other places.
Yeah. Yeah.
We are inviting people to come to invest in Zanzibar, to stay in Zanzibar. Now we are busy investing in real property. Yes, development that needs real stability.
Yeah.
It's not just a question of having silence. You need sustainable peace and stability in the country.
Mm-hmm.
Yes, for investors to come, we know now that most of the investors are portfolio investors, and they take money from other people's funds.
Mm. Mm-hmm.
Therefore, they need absolute, they need, yes, peace and stability in the country.
Yeah. Mm-hmm.
This is a key for Zanzibar economy.
Mm-hmm.
Mheshimiwa Othman ameyasema hayo leo Oktoba 21 alipokutana na kufanya mazungumzo na ujumbe kutoka Bunge la Seneti la Marekani huko ofisini kwake Migombani, mkoa wa Mjini Magharibi Unguja. Aidha, ameeleza kwamba ni miaka 4 sasa imepita tangu chama chao kuingia katika serikali ya umoja wa kitaifa ya Zanzibar na bado kuna ahadi kadhaa hazijatekelezwa zikiwemo za mageuzi katika mfumo wa uchaguzi, kutolewa fidia kwa waliodhulumiwa na kufanywa uchunguzi na kuchukuliwa hatua za kisheria kwa waliohusika na dhuluma za uchaguzi wa mwaka 2020, huku akitaja dhamira njema ya kisiasa kuwa ndio mwarobaini pekee unaohitajika kwa sasa ili kurudisha imani kuelekea uchaguzi mkuu wa mwakani.
This need to be transparent, and everybody is suspicious that this year there are so many ghost voters, there are so many people who are not eligible to be voters who have been registered in the therefore, it needs, in order to build public confidence that this is a true election, a proper election, first it needs to be transparent.
Mm. Mm-hmm. Mm-hmm.
We are not seeing that coming. And that is the biggest worry. Therefore, and there are a lot of other issues. And it's not a question of capacity. It's a question of lack of political goodwill to have a credible election.
Okay. Mm-hmm.
Naye afisa mwandamizi wa kamati ya mambo ya nje ya Baraza la Seneti la Bunge la Marekani, Bi Heather Finn, amesema Marekani itaendelea kushirikiana na Zanzibar katika masuala mbalimbali ikiwa ni pamoja na kuahidi kuwa karibu zaidi kuelekea uchaguzi mkuu wa mwaka 2025.
While the Senate is in recess, our bosses dispatch us to the various corners of the globe for which we're responsible, and the senator felt it was important that I come to Tanzania to better understand the political lay of the land in advance of your elections next year.
Maafisa mbalimbali wa Kimarekani wameambatana na ujumbe huo wakiwemo Bi Andrea Freeman na Bwana Jonathan Howard. Nikiripoti Abedi Khamis, ofisi ya makamu wa kwanza wa Rais.